It's show time. Nje ya Ulingo ndilo jina la kipindi na mbele ya kamera ni Aidan Mimila na maarifa ni kuhusu sayansi tamu, sweet science ya mchezo wa boxing, na kama ambavyo imekuwa ada, kama ambavyo imekuwa taratibu, huwa nikikaa hapa basi moja kati ya mambo ambayo unapaswa kuyatarajia ni kumuona mdau yoyote ambaye ni sehemu ya mchezo wa boxing. Hapa nazungumza kuhusu bondia ambaye ni mdau namba moja, nazungumza kuhusu promoters, matchmakers, maagent, makocha na kila mtu ambaye, marefa of course, kila mtu ambaye kwa namna moja au nyingine yupo connected, ameunganishwa na mchezo wa boxing. Na leo tutakuwa na moja kati ya mabondia ambao wanacheza na wanafanya vizuri kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Utakwenda kumfahamu baadaye kidogo, lakini kabla ya kumtambulisha, of course nimtambulisha kabisa, umfahamu kabisa. Baada ya hapo, twende tukatazame taarifa mbalimbali za masumbi ambazo zimekuwa zikitokea kwenye kona tofauti tofauti za ulimwengu huu. Na kushoto kwangu kwenye blue corner niko na moja kati ya outboxers, miongoni mwa mabondia ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuifanya ile boxing katika ubora wake. Ibrahim Class Mawe ndiye ambaye tuko naye siku ya leo. Class, niambie mzuka, mambo anasemaje?
Naam. Unapoa. Nashukuru Mungu. Mambo kama unavyoona yanaenda.
Kimya sana mwanangu.
Tupo unajua eh? Kwenye harakati mingine.
Mara ya mwisho ilikuwa ni Tanga kule, sio?
Ya,
Wakati unajipigia nani? Kamwamba Israel.
ya, kama kawaida. Sasa mimi mzee wa kutembeza bakola, kwa hiyo bakola zinaendelea.
Au vipi?
Ya.
Sasa huyo ni Ibrahim Class, lakini kabla ya kwenda kuzungumza naye kwa kina, ni wakati wa mimi kukupeleka moja kwa moja kwenye mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za masumbi ambazo zimetokea kwenye ulimwengu wa mchezo wa boxing. Twende tukatazame story mbalimbali za boxing kwenye dondoo za nje ya ulingo.
Karibu mtazamaji wa Nje ya Ulingo, na huu ni wakati wa kwenda kuzisikia taarifa mbalimbali za masumbwi kutokea maeneo mbalimbali kote ulimwenguni. Na moja kwa moja tuanze kwa kutazama taarifa ambazo zinahusu tarehe mpya ya pambano baina ya gwiji kwenye uzito wa juu Mike Tyson dhidi ya mwana mitandao ambaye ameingia kwenye ngumi rasmi Jake Paul. Wiki iliyopita zilitoka taarifa za kuahirishwa kwa pambano hilo ambalo hapo awali lilipangwa kufanyika Julai 20 mwaka huu, lakini liliahirishwa kutokana na changamoto za kiafya ambazo alipata Mike Tyson. Na sasa tarehe nyingine imeshatajwa ambayo ni Novemba 15 mwaka huu jijini Texas nchini Marekani. Pambano baina ya Mike Tyson na Jake Paul limepewa kibali rasmi cha kufanyika na matokeo yake yataingizwa kwenye rekodi rasmi. Tyson hajapigana kwenye pambano rasmi kwa takribani miaka 19 tangu alipofanya hivyo mwaka 2005. Tukiondoka hapo sasa tutazame taarifa ya tukio la masumbwi ambalo linakwenda kufanyika mwishoni mwa wiki hii jijini Las Vegas nchini Marekani na kuwakutanisha mabondia Gervonta Davis, yaani Tank, dhidi ya Frank Martin. Pambano baina ya Gervonta na Frank linatarajia kuhusisha ubingwa wa dunia katika kilo 61 kwenye mkanda WBA ambao wa sasa unamilikiwa na Gervonta Davis. Frank ambaye yuko chini ya coach Derek James anaingia kwenye pambano hili huku wengi wakitazama kama ni mtu ambaye anaweza kusababisha mshangao kwa kumpiga Gervonta ambaye mpaka sasa hajapoteza pambano lolote kwenye ngumi za kulipwa. Kuelekea kwenye pambano hili, kocha wa Gervonta ambaye anajulikana kama Kevin Ford amesema bondia wake hayuko kama alivyokuwa mwaka jana wakati anazichapa dhidi ya Ryan Garcia kutokana na kupitia changamoto kadhaa ikiwemo za kisheria. Tank Davis hajapigana pambano lolote kwa takribani mwaka sasa tangu alipopigana mwezi Aprili mwaka jana. Wakati huo huo, bondia David Benavidez atapanda ulingoni kwenye pambano la utangulizi dhidi ya Alexander Gvozdyk kuwania ubingwa wa muda wa WBC kwenye uzito wa juu mwepesi. Pambano hilo litakuwa sehemu ya mapambano ya utangulizi kuwasindikiza Gervonta dhidi ya Frank Martin. Hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza kwa David Benavidez kupanda ulingoni tangu alipofanya maamuzi ya kupanda daraja la uzito kutoka kilo 76 mpaka uzito wa juu mwepesi. Tukiondoka hapo, tuhamie kwenye taarifa ambazo zimewashtua mashabiki wengi wa ngumi, na hiyo ni mara baada ya kutoka kwa taarifa ambazo zinahusu urejeo wa gwiji kutoka Ufilipino Manny Pacquiao ambaye inasemekana yupo kwenye mazungumzo na Mario Barrios ili kuweza kuzichapa kuwania ubingwa wa muda wa WBC kwenye kilo 66. Manny Pacquiao ambaye ana umri wa miaka 45 kwa sasa alitangaza kustaafu masumbwi ya kulipwa mwaka 2021 mara baada ya pambano lake dhidi ya Yordenis Ugas ambapo alipoteza kwa point. Tangu wakati huo ameshacheza pambano moja tu la maonyesho.
Pacman anataka kurejea kwenye masumbwi ili kukamilisha tamanio lake la kustaafu kwa ubingwa wa WBC ambao ndio ulikuwa wa kwanza kushinda wakati anaingia kwenye ngumi za kulipwa kwa mara ya kwanza. Na sasa tumalize kwa kutazama taarifa za masumbwi ambazo zinahusu matokeo ya pambano kati ya Adrien Broner dhidi ya Blair Cobbs ambao lilifanyika nchini Marekani. Pambano hilo limemalizika kwa Broner kupoteza kwa majaji wote watatu huku akipoteza jino kutokana na kupigwa ngumi kali. Kipigo cha Broner kinatoa ishara kuwa wakati wa Broner kutundika gloves na kustaafu umefika. Adrien Broner ni mmoja kati ya mabondia ambao alikuwa anatajwa kuwa na kipaji kikubwa sana cha masumbwi alipoanza keria yake, kiasi cha kutabiriwa mengi makubwa kwenye boxing, lakini utovu wa nidhamu katika maisha yake ya nje ya ulingo yalimfanya kushindwa kufika kule ambako wengi waliweza kumtabiria. Na taarifa hii inatuhitimishia dondoo za nje ya ulingo kwa wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Yes, hizo ni stori mbalimbali za mchezo wa boxing ambazo tumekuletea kwenye dondoo za nje ya ulingo, na huu ni wakati wa kwenda kuungana na Ibrahim Class kuzungumza naye yale ambayo yamenifanya nimwalike siku ya leo kwenye darasa hili la Sweet Science, Science Tamu ya mchezo wa boxing class.
Naam.
Ni takriban miezi 5 sasa imepita, sio?
Naam.
Tangu mara ya mwisho umecheza fight yako iliyopita dhidi ya Kamwamba Israel Tanga.
Ilikuwa Tanga, ya Tanga ya. Israel Kamwamba ya.
Miezi 5 sio mingi sana, lakini ni mingi kiasi, kwa sababu tumefika kwenye nusu ya mwaka ukiwa umecheza fight moja peke yake.
Ya kweli kabisa.
Pengine tuambie ni kipi hasa ambacho kimepelekea kukaa kwa huo muda wote kwenye, I mean, nje ya mchezo, nje ya ulingo?
Kwa sasa hivi kama nimepumzika kidogo kwa sababu najiandaa na fight ambayo inakuja hivi karibuni nitawaambia. Kwa hiyo ndio maana niko kimya kidogo kwa sababu nafanya kwanza mitikasi mingine kwanza, maisha tofauti, maisha pembeni tofauti na ngumi. Ya, kwa hiyo ndio hapo kimya kingi hujue kina mshindo. Kwa hiyo watu wategemee mazuri.
Au sio? Nilikuwa napitia ile vile viwango vya ubora, pound for pound tunaita kwenye boxing.
Naam. Ya.
Kwa mujibu wa BoxRec nimeona huko namba 2 sasa hivi, nyota 3.5 Tanzania, huko nyuma ya Fadhili Majiha ambaye ana nyota 3.5 pia. Nataka tuambie ilikuwa ngumu kiasi gani kwako kwenye kufanya huo mchakato wote mpaka umefika kwenye hatua ambayo haikuwahi kufika before huko nyuma ya kufikisha nyota 3.5 kwenye boxes? Ilikuwa ngumu?
Nishakufika.
Ushafika mwaka gani?
Kitu kama 2000 na 2000 nilikuwa na meneja yangu Joe Anea.
Okay, miaka 2015, 16, sio unazungumzia 16.
Ilikuwa 16. 16 au 17 yeye.
Baada ya pale uli drop, lakini umefanikiwa pia kunyanyuka na kurejea mahali ambako ulikuwa before.
Nika drop ya.
Ilikuwa ngumu kiasi gani na mchakato mzima ulikuwaje?
Kila kitu bwana, unajua mipango, kwa sababu watu wakiangalia mechi nyingi nimecheza Tanzania hapa, mechi ni ngumu na watu ambao wana viwango vikubwa. Na namshukuru Mungu kwamba zote nimefanya vizuri na Tanzania wote wanajua. Kwa hiyo chingine kuja kwamba unacheza na mtu mwenye rekodi kubwa ambao ukishinda anakuwa anazidi kukupandisha. Kwa hiyo mimi yote imekuja kwa sababu nacheza na watu ambao wenye rekodi kubwa na bondia wazuri wenye kiwango kikubwa ambao wamefika kwenye namba nzuri ya kidunia, rank nzuri ya kidunia. Kwa hiyo mpaka nikafika hapo. Kwa hiyo yote namshukuru Mungu, na pia napenda kuambia Tanzania pia kwamba wakae mkao wa kula tayari. Nataka mpaka nifike nyota 5. Mkono kufika nafika nyota 5.
Nafahamu sasa hivi uko chini ya management, sio? Kuna management ambayo inakusimamia kwenye kazi yako. Duniani kote bondia yote ambaye yupo kwenye level ambayo wewe upo, huwa mwaka unapoanza anakuwa na mchoro mzima, yani mchoro mzima wa kazi zake kwa mwaka mzima, kwamba nitapigana mwezi huu au kwa mwaka nitapigana fights kadhaa, unaugawa uwe mwaka. Kwako iko vipi? Huwa una kalenda yako wewe ya kazi zako kujua kwamba nitapigana mwezi huu, mwezi huu na mwezi huu, una target fights kadhaa?
Kwanza kabisa naweza kuambia kwamba kibongo bongo Kiafrika hii huwezi kujiwekea kwamba kwa malengo mimi nipigane na mara ngapi, kwa sababu fight hujiandalie wewe, vile pia kwamba kuna promoter ambao wanaandaa. Kwa hiyo tegemea na promoter ataandaa.
No, hata kwa wenzetu pia mabondia wengi huwa hawaandai wao, sio?
Yeah.
Lakini ni muhimu kuwa na hiyo kalenda ambayo inakuongoza wewe kujua mimi nitapigana mwezi fulani, nitapumzika miezi kadhaa, nitapumzika.
Yeah, waandae wao, lakini hapana, wengine wanaandaa kama Floyd mshingi zingine yule anaweza kaandaa mwenyewe.
Fred, yes, Fred alikuwa na kampuni yake, lakini sio wote huwa wanaandaa fights au fights zao huwa zinaandaliwa kwenye mwamvuli wa promotion company yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuwa hauna Promoter ambaye unafanya naye kazi pamoja, lakini ninachotaka mimi kujua ni kujua yani kule kugawa mwaka, kujua kwamba mimi nitapigana mwezi huu, nitapumzika miezi kadhaa, nitapigana tena mwezi huu, nitapumzika miezi kadhaa na kumaliza mwaka.
Okay. Sawa, hiyo nimeshakuelewa. Mimi kwa mwaka nishapanga program kwa napiga mara tatu.
Kwa mwaka.
Mara tatu. Kuna baada ya miezi mitatu napigana, baada ya miezi mitatu napigana.
Kwa mpigana mwezi wa kwanza, unapigana tena katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka.
Katikati ya mwaka ya mwisho wa mwaka.
Hiyo ni kalenda ambayo inakuongozea maisha yako, sio?
Ndio ipo ya, ndio ipo kwa ya. Nimeshaipanga iwe hivyo yani.
Na unaona kabisa kwa mwaka huu, sio? Tukiwa tumefika tayari nusu ya mwaka, unaona ukiishi hiyo kalenda yako ambayo umetengeneza, yaani unaona ukifanikisha hilo.
Naweza kufanikisha, lakini wengine tumuombe Mungu, lakini naweza nikafanikisha nikacheza mechi tatu kama nilivyopanga.
Okay.
Yeah. Hata kama nisipocheza Tanzania lazima nitaenda kucheza hata nje ikatimia.
Lakini nyinyi mmesikia mtaki sasa hivi hela ndogo.
Aya, tegemea unajua sometimes unaweza kwenda kucheza bondi mechi nje. Alafu kaja translate kwa angalia unacheza hapo Tanzania. Na ya kucheza nje, yani nje inakuwa ndogo zaidi kuliko ya hapo. Kwa hiyo sometimes unaona bora ucheze nyumbani tu.
Na kusikia wewe sha pia toa.
Yeah. Kwa hiyo sometimes tunakuwa kukoma hapa nyumbani kwa sababu hapa wenyewe tunalizika tunachokipata. Kwa hiyo haiwezekani sometimes uende kucheza nje, alafu uwezekano wa kushinda nje ni mdogo.
Okay.
Unaweza ukashinda vile vile lakini watu baadaye wakafanya umepigwa.
Kwa unakuwa kama unaihatarisha rekodi yako.
Yaani unakuwa unahatarisha vile kwamba yani unajua kusema hapa unacheza kamari ambayo job inaliwa, alafu unaenda kuliwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inakuwa yani sio kitu ambacho katika akili yangu nimekipangilia kwa kufanya hivyo. Na mimi napenda sana fight nyingi za nje ambazo bondia natoka labda kama toka UK, baba mwingine mimi natoka Tanzania, tunakutana Dubai au tunakutana USA tunakupigana.
Okay. Yaani ni wa nje lakini mnapigania eneo ambalo neutral.
Kwa hiyo mnakuwa mko neutral ya. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri kwa sababu inakuwa pale yani fanya ufundi wako wote, ukishinda umeshinda. Yaani haina kumbeba nani yani haipo hiyo. Kwa mimi napenda sana mechi zangu nyingi, hata mechi zangu nilizoshinda sana nje. Niloshinda nje sometimes nilikuwa nakutana watu tofauti, nchi tofauti tofauti, nakutana sehemu ya ugenini, wote tunakuwa wageni.
Okay.
Na kwa hiyo marafiki lazima wafanye haki yani.
Kwenye pro umeingia mwaka gani hivi?
Naam.
Kwenye pro umeingia mwaka gani?
Ah, pro samahani nimesahau kidogo kwa sababu mpaka niangalie box record yangu chini.
Ilikuwa 2010 mwaka ya kwanza ilikuwa dhidi ya Said Zungu, sio?
Ilikuwa kama 2010, 2011, kama 10 na 10 na 10 kama sikosei.
2010, 11 huko na Said Zungu, sio? Nataka nifahamu kwenye fights za nje ambazo umecheza ni fight gani ambayo ulipata hela za zile za nje, achana za ndani, za nje ambazo ulipata pesa nzuri zaidi au kubwa?
Ni fight za nje ambazo nilipata hela kubwa ni kuna ile nilicheza California, Marekani.
Marekani.
Ile nilipata hela nyingi ambayo sijawahi kupata toka nianze ngumi.
Milioni mia ngapi hiyo?
Ah, nilipata kama milioni 50 naye.
Au bilioni mia ngapi? Ah, okay.
Yeah, ile ilikuwa nilicheza California, ndani ya California.
Hiyo wakati unaishi kule.
Hiyo nani kia Garcia naye kwa katika fight hiyo tulicheza katika mimi Garcia alicheza, mimi nilicheza Garcia.
Gasi ya Miki, sio?
Yeah, Garcia ya.
Ilikuwa ni Miki Garcia. Miki Garcia.
Yeah. Garcia no, nani Lion Garcia.
Lea ni huyu.
Yeah.
Ah, okay.
Nataka kwenye Instagram yangu nilipost picha ambayo niko naye, nilipiga naye picha wakati tuko pamoja tulicheza fight moja.
Ah. Ndio siku ulikutana sana kina Bernard Hopkins, kina Shane Sugar Mosley.
Yeah. Ya, mwezi nilikutana naye wapi?
Ah, okay.
Marekani ya Kusini, Panama.
Ilikuwa siku nyingine. Ah, ilikuwa Panama.
Ndio kuja kwenye fight yangu nilikuja kucheza nikashinda, tukutana naye Mosley ya.
Na Mosley.
Ya.
Ah, okay.
Nilikuwa na Emmanuel Mnundwa hiyo.
Ah. Hiyo ilikuwaje? Yaani ulipataje pataje hiyo nafasi ya kucheza hiyo fight?
Ah, hiyo fight ni Mnundwa alitafuta fight kwenda kucheza kule Marekani ya Kusini Panama, na Mosley naye alikuwa ndio mgeni mwaliko pale. Kwa nini niliposhinda ile fight pale ndo kaja mwenyewe kama kupiga picha na mimi.
Ah.
Kwa hiyo nikaona kabisa, nikajiangalia nikaona nuru yangu kweli inakuendelea ni kuzuri zaidi yani.
Lakini bahati mbaya haukufanikiwa Marekani.
Ya.
Yaani baada ya kurejea Tanzania, sio? Na kuishi maisha yako kama bondia ngumi za kulipwa, ushawahi kufikiria tena kurudi kule Marekani?
Nilifikiria, lakini nilifikiria kidogo, lakini sina asilimia 100 kwamba kwa sababu mpaka nikaamua kurudi nilikuwa sina mpango tena kwenda Marekani, kwa sababu watu wanajua tu maisha ya Marekani kwamba mtu kaenda kaishi Marekani maisha ni mazuri nini, lakini sometimes mimi nilikuwa naishi Marekani na hustle mwenyewe. Nalipa kodi mwenyewe, nalipa kodi mwenyewe, napaka rangi kwenye nyumba hizi, napaka rangi na tengeneza bati za Marekani za lami zile.
Ndio kupaka rangi, sio nini, kaza kupaka rangi.
Mimi ni fundi mzuri sana. Hadi tiles za plastic hizi. Sababu kuna jamaa wangu alikuwa ni Mjapani, mshikaji wangu ambaye niko naye, tulikuwa tunafanya naye kazi. Kwa hiyo nifundisha kazi zote, kupaka rangi, kupiga bati za Kimarekani, kupanga tiles za plastiki hizi. Nilikuwa niko noma. Kwa hiyo nikasema narudi, nitarudi, lakini moyo wangu ukasema siwezi kurudi tena kwa sababu yani nilikuwa najiongoza mwenyewe.
Okay.
Alafu ile kazi sometimes kazi unapata kule kazi na kwa unafanya Mwisho wa siku labda unaweza kufanya kwa wiki mara tatu, kuona kwa sababu unakaa bila issue. Na kama una kipato kinakuingiza kila siku inakuwa tena inakukost ya.
Okay.
Na ukiangalia pia Marekani pia kuna watu wengi wana mabondi zao. Walikuwa wanatamani kwamba mimi nikacheze niwape rekodi mabondi zao nikapigwe yani. Kwa hiyo kuna mtu anamsupport mtu wake. Kwa hiyo nikaona sometimes Marekani kwa nikaa nyumbani nafikiria Marekani kwa hivi, kumbe tofauti na nilivyokuwa nafikiria huko. Ndio mimi sometimes kabla mtu kaenda Ulaya ameweza kunitisha, naambia ah, najua maisha kule watu wanaishi vipi, kwa naelewa. Kwa hiyo hawezi kuniongopea kitu chochote. Maisha ya nje.
Okay. Moja kati ya mambo ambayo nimearifiwa na nimeona mwenyewe ni wewe kupata nafasi ya kuwa balozi kwenye moja kati ya hospitali. Utatuambia na hospitali gani?
Polyclinic, hiyo Royal.
Yes, kuwakilisha ama kutoa hiyo aware, yani kutengeneza utambuzi kwa watu juu ya ugonjwa wa tezi dume, sio?
Tezi dume.
Moja kati ya mambo ambayo nataka niyafahamu ni kwamba ilikuwaje ukakubali hiyo nafasi, hiyo kofia ya kuwa balozi wa tezi dume kwako?
Yeah.
Yaani ilikuwa rahisi kiasi gani kwako kukubali hiyo nafasi?
Kwanza kabisa nilivyoambiwa, kwa sababu sasa huwezi kuambiwa uwe balozi sehemu tu afu ukaenda huko kulipa hapana, lakini nikaenda kuangalia nikaona kweli inaridhisha mimi kuwa balozi, sio balozi wa tezi dume, yani mimi balozi wa Royal Polyclinic moja kwa moja yani.
Ah, okay.
Ya, kwa hivyo vile kwamba niseme kwamba hata mabondia wenzangu kwamba mimi nilikuwa ni bondi kwanza kupima tezi dume.
Tezi dume.
Lakini watu juu sometimes wanafikiria kama tezi dume unapima kama vile vipimo vya wa pwani sio wa zamani zamani ile.
Kwa umepima mwana wa tezi dume?
Lakini sasa hivi kumbe mfumo ni tofauti kabisa. Na mimi nilikuwa naogopa kuna kupima na tezi dume kama tezi dume. Nasikia tu unapimaga vipi hivi kana hapana. Lakini nilipoangalia nikahakikisha amna, kumbe watu wanatumia kutumia kupitia kwenye damu. Royal Polyclinic wanapima kutumia kwenye damu na X-ray. Kwa hiyo mtu inakuwa inajulikana, lakini sio kama vipimo vya zamani. Sasa hivi mambo yamebadilika, mambo ya kisasa na watu wanapima kwa mpimo wa kutumia damu. Kwa hiyo sio tena kama vipimo vya kisasa vya zamani.
Okay. Kwa umepimwa na umekutwa uko fresh, sio?
Nimepima, niko fresh. Nachoambia Tanzania wenzangu na mabondia wenzangu na michezo wote kwamba ukisikia kupima tezi dume labda usifikirie kama ni kama ile mchezo wa zamani, sema sio unapima na kidole, hapana. Sasa kidole hakipo. Royal Clinic wametokea kwamba wanapima tezi dume kupitia mfumo wa damu. Kwa hiyo usio muoga kwamba tezi dume tupime. Mimi nishapima mwenyewe kama unavyoona nishapima tayari, nimehakikisha. Na hii inakuwa ni nzuri sometimes kwa mwanaume kupima kila baada ya mwaka unapima, inakuwa vizuri. Kwa hiyo msio waoga jamani, tupimeni, kwa sababu ukishajua tatizo mapema inakuwa ni rahisi kulitibia. Kwa hiyo tatizo lishakuwa kubwa afu uje kulitibia inakuwa tena ni swala gumu. Kwa hiyo msio waoga jamani. Sasa tunapima kupitia damu, kuwa huru yani. Unaona ukienda pata Royal Polyclinic wanatumia huduma hiyo kwamba wanapima kutumia damu na vile vile kupiga x-ray. Kwa hiyo ni kazi nyepesi sana. Kama unapima malaria tu yani kwa easy. Kwa hiyo msio waoga yani.
Na kwa nini wewe na hawa watu mlikubaliana kuchukua ugonjwa wa tezi dume badala ya magonjwa mengine mengi kama kansa na vitu vingine kama hivyo?
Kwa sababu Watanzania wengi washakuwa waoga. Wakiambiwa kupima tezi dume tu wajua labda anapima kwa kidole kama zamani kwamba bwana kidole, hapana. Kwa hiyo ndo nikachukua kupima ili mradi kuaminisha kwamba bwana hili swala linawezekana, sio lazima kwa kidole. Kwa hiyo inawezekana, ni kitu rahisi sana. Kwa hiyo wasio waoga.
Bwana mtazamaji wa Nje ya Ulingo, tuko na bondia Ibrahim Class, lakini moja kati ya mambo ambayo pengine tunazungumza naye leo ni kuhusu hiyo kofia yake ya ubalozi. Tumeambiwa amepata ubalozi kwenye moja kati ya hospitali ambazo zimekuwa zikitibu ugonjwa huu ama zikishughulikia magonjwa tofauti tofauti ikiwemo tezi dume, na nikaona si vibaya kwa sababu tumeshuhudia mabondia au wana michezo kadhaa wakikubali zile ofa za ubalozi ambazo ni za manufaa zaidi kwao kiuchumi, kipesa na vitu kama hivyo. So tukaona sio vibaya tuzungumze na Class, atuambie why amekubali ofa ambayo ameni ubalozi ambao hauambatani na fursa kama ambavyo tunaona baadhi ya mabondia wanafanya. Lakini kubwa ni kujaribu pia sisi kama Nje ya Ulingo kufikisha maarifa kuhusu ugonjwa wa tezi dume ambao kwa kiasi kikubwa sana kumekuwa na upotoshwaji mitaani juu ya ugonjwa na tiba zake. Lakini tukasema sio vibaya kwa sababu tayari tuna mtu ambaye moja kati ya majukumu yake ni kutoa maarifa kuhusu ugonjwa. Tukasema tumkaribishe kwenye Blue Corner leo hii huku tukizungumza naye kuhusu hiyo kofia yake ya ubalozi, lakini ni kwa kiasi gani ambavyo yeye na washirika wake Wanaweza kwenda kufikisha ujumbe kwa jamii na kuondoa ile fikra potofu ambayo ilikuwa imetawala kwa Watanzania walio wengi juu ya ugonjwa wa tezi dume. Class, una mpaka sasa tangu umechukua hiyo kofia na hizo harakati ambazo mmezifanya, unaona mkifanikiwa kwenye kufikisha huo ujumbe ambao mmekuwa mkiufikisha?
Naam. Ya, nafikisha kwa sababu ni watu wengi ambao wanaenda kupima na watu wanaamini kweli, wakienda pale kweli wanaamini kumbe kweli kupima inakuwa ni hivi. Kwa hiyo ni watu wengi sana wanaenda.
Kwa naamini itawafikia watu wengi na itasaidia kuweza kuondoa ile fikra potofu ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana.
Ya kweli. Hiyo nina hakika kabisa sababu naona maendeleo ya watu wanapoenda, wanaambia bwana kweli tulienda kupima bwana fresh, yani mambo yanaenda vizuri.
Kwa hiyo unatushauri nini sisi ambao hatujafanikiwa kwenda kufanya check up ya huo ugonjwa na ambao pengine tuna zile fikra potofu juu ya tezi dume?
Ninachoshauri kwamba nyinyi nendeni kwa sababu mimi nishaenda. Mimi ndio kama vile yani kama chambo wenu, nishaenda pale nishapima tayari na nishajua wanapima kistaili ipi na kupitia nani damu. Kwa hiyo yani msio waoga, jitoleeni, nendeni kwa wingi kapimeni kwa sababu shida tatizo sasa hivi baadaye inakuwa rahisi, yani hata kuisha kuliko tatizo lishakuwa kubwa na baadaye inakuwa kuja kukusumbua.
Yeah.
Kwa hiyo kapime ujue afya yako mapema na upate kuitibia.
Okay.
Kama unayo unakuwa na kila mwaka, sio kupima mara moja, na kila mwaka inabidi sometimes unaenda kumeza mwaka, kila mwaka unaenda kupima, inakuwa ni nzuri.
Yes, kwenye Nje ya Ulingo huwa tunapata nafasi pia ya kujikumbusha yale yote ambayo yametokea kwenye mchezo wa boxing miaka ya nyuma. Huwa tunapata nafasi ya kutazama baadhi ya matukio tofauti tofauti ambayo yaliwahi kutokea na kushangaza au kuweka alama kwenye mchezo wa boxing. Na leo hii kwenye Neutral Corner tunakwenda kutazama orodha ya baadhi, najua wako wengi sana, ya mabondia ambao walikuwa wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvumilia, kuchukua punches, kuwa na kidevu kigumu, strong shin kama ambavyo inatajwa kwa kimombo. Lakini tutakaporejea kutokea kwenye Neutral Corner tutakwenda kuungana na moja kati ya madaktari ambao wanajihusisha na tiba ya tezi dume. Atatuambia pia kwa kirefu zaidi. Class ametupa dibaji, ametupa kwa kifupi. Daktari atatuambia kwa kirefu kuanzia dalili zake na tiba, namna ambavyo tezi dume inatibiwa. Twende tukatazame Neutral Corner, tutakaporejea tutaungana na daktari kabla ya kumaliza na Ibrahim Class.
Kwenye Neutral Corner wiki hii tunakwenda kuwatazama majina matano ya mabondia ambao ni baadhi kati ya wengi ambao wanatajwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuvumilia ngumi ama kuwa na kidevu kigumu kama inavyofahamika kwenye mchezo wa ngumi. Namba 5 tunaye Canelo Alvarez. Namba 5 huyu ni mmoja kati ya mabondia bora kabisa kwenye historia ya ngumi katika taifa la Mexico. Pengine ni jina ambalo linafahamika zaidi kwa kizazi cha sasa cha masumbwi. Canelo Alvarez kwa sasa ni bingwa wa dunia akimiliki mikanda yote katika kilo 76. Canelo anatajwa kuwa kati ya mabondia ambao wana videvu vigumu mno kwa sasa, yaani uwezo wake wa kuvumilia na kuchukua ngumi za wapinzani ni kubwa sana. Canelo mpaka sasa ameshacheza jumla ya mapambano 65 kwenye ngumi za kulipwa, huku akitoka sare mara mbili na kupoteza mara mbili. Ndani ya hayo mapambano 65 ambayo ameshacheza, Canelo hajawahi kuangushwa chini mpaka sasa. Namba 4 ni George Foreman. Mwamba huyu ambaye ni bingwa mara mbili wa dunia kwenye uzito wa juu, anakumbukwa kwa mengi ambayo aliwahi kuyafanya kwenye ngumi akiwa anacheza. Ukiondoa ukweli wa kwamba nguvu kubwa za mikono ambazo alikuwa nazo zilimtambulisha vyema kwenye masumbwi, kuwa na kidevu kigumu na uwezo mkubwa wa kuvumilia ni kitu kingine ambacho Foreman alikuwa nacho kwenye keria yake. Ugumu wa kidevu ni eneo lingine ambalo linamfanya Foreman kuwa na keria ya ngumi ambayo ilidumu kwa miaka mingi mpaka alipostaafu kwenye miaka ya 90. Foreman ambaye alishacheza jumla ya mapambano 81 aliwahi kupoteza kwa KO mara moja tu dhidi ya Muhammad Ali. Namba 3 ni Muhammad Ali. Kwa mujibu wa wengi, mwanaume huyu anamtaja kama bondia bora wa muda wote kwenye historia ya ngumi, lakini pia ni moja kati ya bondia ambaye anatajwa kuwa na stadi kubwa za upiganaji kwenye historia ya boxing. Kiachilia mbali maarifa na uwezo mkubwa wa kucheza ngumi, Muhammad Ali pia ni miongoni Mabondia ambao walikuwa na uwezo mkubwa mno wa kuvumilia ngumi za mpinzani, yaani huyu ni mmoja kati ya mabondia ambao walikuwa na videvu vigumu kweli kweli. Muhammad Ali, mbali na kupigana na mabondia wengi wakali kwenye nyakati zake, aliwahi kupoteza kwa KO mara moja tu dhidi ya Larry Holmes, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kona yake kurusha taulo na sio yeye tu kuanguka chini. Namba 2 ni Marvelous Marvin Hagler. Ndio jina lingine ambalo linaingia moja kwa moja kwenye orodha hii ya mabondia ambao wanatajwa kuwa na videvu vigumu kweli kweli kwenye historia ya mchezo wa boxing. Hagler ni moja kati ya mabondia ambao kwenye historia ya daraja la uzito wa kati na moja kati ya southpaw bora kabisa wa muda wote kutokana na uwezo wa kuzichapa. Lakini Hagler pia alikuwa akitambulishwa vyema mno na uwezo wa kuvumilia makonde ya mpinzani. Kidevu chake kilikuwa ni kama kimetengenezwa na vyuma kutokana na namna alivyokuwa anavumilia ngumi, na mpaka anastaafu hakuwahi kupoteza kwa KO. Na namba 1 ni George Chuvalo. Kwa mujibu wa wengi, mwanaume huyu kutoka nchini Canada anatajwa kuwa ndiye bondia ambaye alikuwa na uwezo mkubwa kwelikweli wa kuvumilia ngumi, au lugha nyingine Chuvalo alikuwa na kidevu kigumu mithili ya zege. Ugumu wa kidevu wa kuvumilia kulimfanya aisogeze keria yake kwa miaka mingi. Mbali na Chuvalo kupigana na mabondia wengi wakali kama Muhammad Ali, George Foreman, huyu mtu alipoteza mara mbili tu kwa KO kati ya mapambano 93 ambayo alicheza kwenye keria yake, mengine 16 alipoteza kwa point. Na mpaka hapo tunafika mwisho wa Neutral Corner ndani ya wiki hii. Ulikuwa nami mguu wa dhahabu Sharif Bayona, mpaka wakati mwingine.
Naam, hiyo ni Neutral Corner kwa siku ya leo, na umetoka kutazama hapo orodha ya mabondia ambao wanatajwa kwenye historia ya mchezo wa boxing walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuvumilia kuchukua punches. Tunasema wale mabondia ambao wana videvu vigumu, na hiyo ilikuwa ni orodha yao kwa kifupi tu. Wako mabondia wengi sana ambao wana huo uwezo, lakini hao ni wachache. Na kama ambavyo pia nilikwambia, tukitoka kwenye Neutral Corner tunakwenda kuungana na daktari ambaye amekuwa na maarifa ama taaluma ya kushughulikia moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikiwasumbua wanaume wengi sana kwa sasa, kama ambavyo tulizungumza hapo awali na bondia Ibrahim Class kuhusu tezi dume. Sasa muda huu tuko na Daktari Ali ambaye anakwenda pia kutupa maarifa yake kuhusu tezi dume na namna ambavyo pengine inaweza kutibiwa kwa namna ambayo ni mpya tofauti na namna ambayo ilikuwa imezoeleka huko nyuma. Daktari, mambo vipi?
Salama sana brother.
Uzima upo?
Uzima, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama sana.
Hiki kipindi cha ngumi ngumi, sio tutakwenda kingumi ngumi, tutakwenda kidaktari daktari, kiofficial official. Mambo inasemaje?
Sawa sawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama sana.
Yeah. Tulizungumza na bondia Ibrahim Class kwa kifupi kuhusu maarifa yake kama balozi of course wa tezi dume.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utanisahihisha mwenyewe iko vipi hii, lakini muda huu tuko na wewe ambaye ndiyo umekuwa ukihusika moja kwa moja na namna ya kutatua hiyo changamoto ambayo imekuwa ikiwasumbua wanaume wengi sana.
Sawa sawa.
Pengine jitambulishe jina lako na hospitali ambayo unafanyia kazi, then tuanze kuzungumza kuhusu hiki ambacho tayari tumegusia hapo kabla.
Ya, nashukuru sana brother Aidan kwa kuweza kupata fursa hii kwa siku ya leo kuweza kuwasilisha mambo machache sana kwa jamii iweze kutambua, wanaotutazama na watakaokuwa wanaotusikiliza waweze kuelewa.
Yeah.
Kwa jina anaitwa Ali Abdallah Misilo, ni daktari katika hospitali inafahamika kwa jina la Royal Polyclinic ambayo tuliopo Mnazi Mmoja, kuivuka taa za Bibi Titi na Uhuru upande wa kulia kabisa pale utatupata sisi Royal Polyclinic.
Okay.
Na ni hakika kabisa kwamba ni kweli tunamdhamini Ibrahim Class kwenye masuala yake, ya ngumi na masuala mazima ya michezo, kwa sababu afya, mwanamichezo ni lazima aweze kuwa mwanamichezo bora na imara, lazima pia awe na afya bora na imara kabisa.
Na sio mwanamichezo tu, yani kwenye yani binadamu mtaji namba moja ni afya, ili ufanye jambo lolote kwa usahihi wake.
Ya. Na ndio uhakika ambao jinsi ulivyo kwa katika maisha mazima binadamu.
Yeah.
Tukisema specifically kwa na michezo, ina maana kwa sababu tu katika kipindi cha mchezo tutamlenga moja kwa moja mtu wa michezo.
Ibrahim Class, yeah. Yeah.
Ya.
Kwa hiyo katika jambo hili tukapenda leo tuje tuzungumzie kitu ambacho ni kizuri sana na kinaleta changamoto sana katika jamii, uwepo na kitu kinachoitwa tezi dume. Kimekuwa kimenaleta mnong'ono, watu wengine wamekuwa wakipata taarifa zisizokuwa rasmi, hatima yake wanashindwa kutoa ushirikiano kwa madaktari na watoa huduma za afya.
Sahihi. Mwenyewe naogopa pia. Mwenyewe naogopa kwenda kupima tezi dume.
Hatima yake inapelekea wanaingia katika hatua mbaya ya ugonjwa huo na kupelekea madhara makubwa ambayo yangeweza kutibika.
Na kabla ya kwenda kuzungumza tezi dume kwa undani, nataka nifahamu kwa nini mlimchagua Ibrahim Class kama balozi wenu, especially kwenye huo upande wa kutoa elimu juu ya huu ugonjwa wa tezi dume. Why Class na why mmeamua kumchukua mtu ambaye anatokea kwenye mchezo wa boxing?
Ya, ni vizuri sana. Nadhani jamii yote inatambua uwezo mzuri aliokuwa nao Ibrahim Class. Mimi wanapendaga kumwita ni mtu mwenye ngumi za ajabu. Kitazama mwili wake na uwezo wake unaweza usiweze kuvitofautisha.
Mwili kama wa kwangu lakini mikono inatoka.
Ngumi inatoka kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa uwezo wake huo, kama sisi Royal Polyclinic lazima tudhamini watu ambao ni potential, ambao tunajua wataweza kufikisha ujumbe wetu katika jamii na wanaweza kuwa ile nguvu yetu tutakayoweza kuiweka kutokana na uwezo wao, tutaweza tukapata input kubwa sana. Na so yeye na wengine, kwa sababu tunaanza na yeye na wengine, tutakwenda kwa watu wengine wengine zaidi na zaidi. Kwa hiyo tuliliona hilo Ibrahim Class. Kwa hiyo tukasema kama tutaweza kusimamia afya yake kwa ubora, tunaamini Ibrahim Class atasogea mbali zaidi ya hapa alipokuwepo, kwa sababu atakuwa katika mazingira mazuri na afya iliyokuwa imara kabisa.
Sisi wanaume lakini pia binadamu kwa ujumla wake, changamoto za kiafya ni nyingi sana. Why tezi dume? And why mmeamua kuchukua ugonjwa na kuamua kutembea nao kujaribu ku create awareness kwa watu kuhusu tezi dume? Why tezi dume?
Changamoto za kiafya ziko nyingi. Kuna watu wana sukari, kuna watu wana pressure, kuna watu wana magonjwa ya kansa, yako magonjwa mengi sana. Lakini tumeamua kuchukua ugonjwa huu mmoja kuweza kufikisha katika jamii ni kwa sababu ni ugonjwa ambao watu wana elimu ambayo isiokuwa sahihi. Wapo watu magonjwa ni mengi na wapo magonjwa mengi ambao watu hawana taarifa sahihi, lakini sisi tumeamua kuchukua huu mmoja kutokana na umuhimu wake. Lakini yako sio kama hili, sio kama mengine hayana umuhimu, yote yana umuhimu, lakini hili tukaliona sisi tuanze na hili moja kwanza, alafu tutafuatia na mengineo.
Tupe elimu kuhusu tezi dume. Tumekuwa tukisoma of course, tukisikia kuanzia dalili zake, athari zake, lakini kubwa ni kwenye namna ambavyo mtu anaweza kupata tiba ya huu ugonjwa. Of course umekuwa I'm not sure kama ni upotoshaji au ndio usahihi wake kuhusu namna ambavyo mtu anaweza kupatiwa tiba juu ya ugonjwa.
Kufanyiwa kipimo.
Yes, kwenye kipimo na yeah.
Yeah, of course unachokizungumza ni sahihi na ndio ambayo elimu kubwa ambayo iliyokuwepo katika jamii. Lakini labda kuondoa hofu, kadri miaka inavyozidi kuongezeka, maarifa yanazidi, yani teknolojia inazidi kuwa kubwa na maarifa yanazidi kuwa mapana. Kwa hiyo kuna vipimo ambavyo vilikuwa vinafanyika zamani, sasa hivi kutokana na teknolojia hauwezi kuvifanya tena.
Kwa hiyo kwa kweli kumbe kile kipimo.
Tuko vizuri? Yeah. Kwa hiyo kabla tujafika huko, ni vizuri hao wanaotutazama kwanza walielewe tezi dume ni nini na kwa nini waite tezi dume na sio tezi dike.
Yeah. Yeah.
Hicho ni kitu cha msingi sana kuweza kujua. Tumeita au wataalamu wote wamekubaliana kwamba wakiita tezi dume ni kwa sababu tatizo ambalo linalosumbua au atakalolipata mgonjwa ni tatizo ambalo linalopatikana katika mfumo wa kiume wa mwanamume.
Okay.
Kwa hiyo halipatikani katika mfumo wa kike wa mwanamke,
Mfumo wa mwanaume.
wa mwanamume, mfumo wa uzazi ule wa mwanamume ndio tatizo lile linakwenda kukaa pale.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wakaweza kuliita tezi dume. Tuko pamoja hapo?
Yeah.
Sasa linatokea ni nini? Ni tezi ambayo kitaalamu inaitwa prostate. Sawa?
Prostate, yeah.
Ni tezi ambalo linakuwa likizunguka katika mrija wa mkojo katika mfumo wa mwanamume, mfumo wa uzazi wa mwanamume.
Okay.
Tuko pamoja? Ndio wanaita tezi lililo tezi dume. Tuko pamoja? Sasa kwa nini inatokea au kwa nini watu wanapata tezi dume? Hilo ni swali ambalo watu wanaweza kulijenga katika sehemu ya fikra zao. Kwa hiyo tunasema kwamba hakuna sababu ya moja kwa moja ambayo tafiti imethibitisha kwamba hii ndiyo sababu ya moja kwa moja inayosababisha tezi dume. Isipokuwa kuna sababu changishi ambazo mtu akiwa nazo hizo anaweza kupata hiyo hali ya tezi dume. Tunasema kwamba watu walioko katika umri mkubwa, miaka 40, kuanzia miaka 45 kwenda juu 50 na kuendelea zaidi, wapo pia katika hatari ya kupata tezi dume. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunasema kwamba wale watu wenye umri mkubwa wapo katika hatari ya kupata hiyo hali ya tezi dume.
Okay.
Sawa? Lakini pia kitu ambacho kinataka kutambulika kwa tafiti zilizofanyika kwa sasa, pia hata vijana wenye umri wa miaka 25 kwenda juu pia inaonekana wanaweza pia kupata hiyo hali ya kupata tezi dume.
Wanaweza kuathirika.
Sio, unanifahamu vizuri? Lakini tezi dume pia inaweza kusababishwa na homoni. Kuna kitu kinaitwa testosterone hormone, zinapatikana kwa mwanamume tu.
Kwa mwanaume, yes.
Sawa vizuri, kama uliwahi kusikia na kama ndugu watazamaji wanaweza kuona pia uzalishwaji wa ile testosterone hormone kwa kiwango ambacho kitachokuwa kiko juu zaidi kinaweza kupelekea kuongezeka kwa ile tezi dume, kwa sababu wanaita kitaalamu wanaita BPH.
Na nimesoma kwenye biology sana.
Sawa? Ni kwamba ile tezi lazima wafahamu kwamba ile tezi iko pale katika saizi maalum ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe alishaiumba namna inavyotakiwa kuwa.
Okay.
Kinachotokea mpaka tunasema ni tezi dume ni kwamba ile tezi inaongezeka ukubwa wake tofauti na hali yake ya kawaida.
Tofauti na kile kiwango ambacho ilipaswa kuwa.
Tuko vizuri? Kwa kile kiwango, kama unavyojua yule mwanadamu, kitu kikiongezeka au kikipungua kinakuwa na nini? Na changamoto. Sasa ule uongezeko wake, ule uvimbe wake ambao unajisi unavyokuwa unaongezeka, ndivyo unapelekea hali ya kuleta ile hali ambayo inaitwa sasa ni nini? Ni tezi dume.
Okay.
Sawa? Sasa katika hilo ni lazima watu waweze kulielewa kwamba tezi dume sio ugonjwa wa kuambukizwa. Kusema labda kuna mtu kamwambukiza mtu au kaenda sehemu kapata maambukizi ya tezi dume. Hapana, sio ugonjwa wa kuambukiza. Kwa hiyo isije kapatikana mtu anamshawishi mtu au anamlaghai mtu au kumdanganya mtu kwamba anaweza nikakuambukiza tezi dume au anaweza kuambukiza tezi dume. Hapana.
Kwa ni ugonjwa ambao
Ni ugonjwa ambao unaendelea wenyewe ndani ya mwili kutokana na hali ya mwili, physiological ya mwili na changamoto zingine za kiumri na vitu vingine.
tiba zake especially kwenye namna ambavyo mnakwenda kumpima mgonjwa kwenye hicho kipimo kipya kiko vipi, ili pengine watu waondoe huo uoga wa kwenda kufanya check up ya tezi dume
Kabla hatujazungumzia matibabu na vipimo, ni vizuri ndugu mtazamaji akaelewa dalili za msingi za ugonjwa huu wa tezi dume.
za ugonjwa.
Sababu mtu anaweza kaa yuko nyumbani kumbe anaviashiria hivyo, lakini bila yeye mwenyewe kujijua.
Yes.
Kwa hiyo lengo la makusudio la elimu hii ni kila mtu pale alipo haweze kujitathmini mwenyewe na achukue hatua kwa kuzijua, kwa kupata taarifa au ya dalili hizi ambazo tutakazoziorodhesha. Miongoni mwa dalili ya msingi ambayo mtu anaweza, ambayo tunasema mwenye hiyo tezi dume anaweza kuipata ni hali ya kupata mkojo wa mara kwa mara, hususan wakati wa usiku anaweza kuwa anapata hiyo hali.
Okay.
Lakini kitu kingine anaweza akawa anapata mkojo kwa shida, yani kwa tabu. Akienda chooni mkojo anakojoa kwa shida sana. Lakini kuna wengine kabisa wanashindwa hali ya kutoka mkojo. Mkojo unakuwa unatoka, yani akitaka kukojoa mkojo unakuwa hautoki kwa sababu ile tezi inakuwa imekwenda kufinya katika sehemu ya mrija wa mkojo ambao kwa mkojo uweze kupita. Lakini kuna wengine mkojo unaweza ukawa unatoka bila mwenyewe kuwa na taarifa. Yaani umekaa kumbe mkojo unasikia umefanya nini?
Natoka pasina kujua.
Umeweza kuwa umetoka. Tunasema hizi ni dalili ambazo mtu kama mwenye dalili kama hizi, hizi ni dalili zinazoashiria uwepo wa tezi dume. Sawa? Lakini kuna hali ya kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Kitu kikubwa sana hicho ambacho kinachoikabili jamii kwa sasa.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa una usababu changishi ikawa ni tezi dume ikakupelekea hali hiyo. Lakini pia kuna ambao kutokana na uwepo wa tezi dume imepelekea kupata dalili ambayo ni kupoteza ile uwezo wa kufanya tendo la ndoa. Wanapoteza uwezo kabisa wa kufanya tendo la ndoa.
Lakini kumbe sababu ya msingi ni nini? Ni uwepo wa hiyo hali ya tezi dume. Kwa hiyo utakapoweza kupata dalili hizi kwa ufupi, ni vizuri kuweza kufika katika kituo cha afya kilipo karibu kwa ajili ya uchunguzi na matibabu zaidi.
Na
Na katika upande wa tiba tulizungumzia, katika upande wa tiba, kabla ya matibabu kwa kawaida huwa ni vipimo, kwamba kuthibitisha, je, ile hali wewe unayo au hauna, usije ukatibiwa tu kiholela, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo vipimo, kweli kuna kipimo cha zamani kilichokuwa inaitwa digital rectal examinations, ambayo kilikuwa ni kipimo ambacho watachukua kidole kuingiza katika sehemu ya haja kubwa katika namna gani kuangalia uwepo wa ile tezi dume, kujua saizi yake na kila kitu huko awali. Lakini sasa hivi hatufanyi hivyo. Kwa hiyo tunaweza kutumia kipimo cha kutumia damu ambayo kitaalamu inaitwa PSA, yani ni prostate specific antigen, kwa kuangalia uwepo wa sheria hiyo tezi dume. Lakini pia kuna kipimo cha ultrasound, kama unaweza kusikia mashine ya picha, wanaweza kupiga picha kwa kuweza kuangalia ni kwa kiwango gani hiyo tezi yako imevimba.
Okay. Yeah.
Je, uvimba ambao uliovimba ni kwa kiwango gani? Je, uvimba uliovimba dawa itakufaa au haitokufaa? Sawa. Lakini pia kuna chance pia ya kuangalia kama inaweza kuwa imekuwa hadi kuelekea katika namna ya kansa au la. Kwa hiyo hivi ni vipimo ambavyo mtu anaweza kufanyiwa. Kwa hiyo vile vipimo vya zamani vya kusema kwamba mtu atafanyiwa inspection kwa njia ya kidole, kwa sasa hatufanyi.
Haipo tena. Kwa watu wasiogope.
Kwa hiyo watu wasiogope wakisikia hicho kitu. Na matibabu yatategemea na hali ya tezi yenyewe ikoje.
Okay.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unatibika, tukiwahi unatibika.
Lakini ni ugonjwa ambao unatibika.
Kwa vizuri.
Sasa.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wafike hospitali, wasiogope kwa sababu ya kuhofia hicho kipimo.
Yeah, bila shaka.
Wafike hospitali, watapata matibabu. Utapata matibabu ya dawa ambayo utatumia kwa muda ambao uliopangwa na mtaalamu ambaye anahusika na masuala hayo, au kwa sisi madaktari kwa ujumla, sawa. Kutokana na mtaalamu wake ni kokote, maana tunazungumza na nchi nzima.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kusema ni Royal tu, hapana.
Yeah.
Hospitali yoyote ambayo za kufika wakapata matibabu hayo, sawa.
Yeah.
Ukiingia katika ukachelewa kupata matibabu, sasa ndio unaingia katika dalili ambazo sio nzuri, mbaya zaidi.
Ni mbaya zaidi. Mimi nikushukuru sana daktari, na bila shaka Watanzania watakuwa wamejifunza kitu kwenye hiki ambacho umetupa siku ya leo. Asante sana.
Nashukuru sana.
Yes, huyo alikuwa ni Daktari Ali kutoka Royal Polyclinic, moja kati ya taasisi ambazo zinajihusisha na kutoa tiba ya hayo ama hizo changamoto za tezi dume ambazo ni moja kati ya mambo ambayo yamekuwa yakisumbua watu wengi sana wanaume kwa miaka hii ya karibuni. Na tayari bondia Ibrahim Class amerejea kwenye Blue Corner mara baada ya daktari kuondoka, na naungana naye kuendelea kuongea naye pale ambako tuliishia hapo kabla. Class,
Naam.
kwanza tuambie unajisikiaje taasisi kama hizo kutazama wewe na kukutumia kwenye mambo kama hayo ambayo yanaleta tija na mabadiliko chanya kwenye jamii?
Mimi najisikia furaha kwamba kusema labda kipaji changu, uwezo wangu nilionao ambao nakutana kama hivyo, inakuwa vitu ambavyo kwa inafarijika. Na hata kama boxing naopigana kwamba inanipa manufaa fulani katika maisha ninayoishi na katika zile malengo yangu nilikuwa nayatarajia toka zamani kabla sijaingia kwenye mchezo wa boxing. Yeah.
Kwenye boxing, kwenye science, sweet science, au sio? Tunajua bondia unapokuwa una train unakuwa unapoteza vitu vingi sana kwenye mwili wako.
Yeah.
Kwa wenzetu duniani imekuwa ni kawaida sana bondia kuwa anarudisha vile virutubisho vilivyopotea baada ya kutrain kwa vitu mbalimbali, supplements mbalimbali ambavyo anakuwa anakula, aidha ni atakula atatengeneza natural au kuna zile supplements ambazo zipo.
Yeah.
Pengine kwako hali ikoje? Sababu moja kati ya mambo ambayo niliwahi kusikia huko nyuma, Class, ulikuwa na shida unapotrain, unachoka, unapoteza maji mengi sana, sometimes unatundikiwa drip. Sasa hivi ikoje kwa upande wako?
Sasa naweza kusema kwamba mimi yani ukisikia class unajua niko class kweli. Kwa hiyo nimekamilika katika sekta zote. Nina watu ambao na ambassador ambao wa Vogue Sport ambao wananisimamia katika upande wa lishe, supplement na kila kitu, kwamba nikifanya mazoezi lazima nitumie na nikimaliza mazoezi lazima nitumie.
Okay.
Kwa hiyo bila kuwashukuru pia Vogue Sport kwa Kuwa balozi wao mpaka sasa hivi naendelea nao. Kwa sasa hivi nafanya mazoezi yani bila wasiwasi. Sasa sometimes unaweza kufanya mazoezi ukasikia kama unaumwa, umechoka, sometimes inakuwa ile. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba sasa hivi kwamba niko nao ambao wananisimamia katika swala la lishe na mambo mengine yote.
Kwa hiyo changamoto ya mara unatundukiwa sio drip za maji sometimes. Kwa fight ya Alan Pina sio?
Ya hii fight ya
Tanga ilikuwa Dudane na Pina ulikuwa drip ya maji kule kuna nini?
Tanga hata ya Lani Pina, hata Lani Pina. Ya ndipo ya maji.
Kwa hiyo changamoto sasa haipo.
Changamoto sasa hivi changamoto hapana, zimeisha kwa sababu sasa hivi na mwili wangu unakuwa uko fiti muda wote, kwa sababu nakuwa hata kama nikipungukiwa natoa narudisha, natoa narudisha, inakuwa vizuri ya.
Kwa ukitoa unadajesha vile ambavyo vimetoka. Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo mambo yangu yanaenda vizuri.
Mara ya mwisho tunafanya kipindi tulifanya kipindi na moja kati ya mabondia ambao wewe ulio kuwasaidia yani kwenye ukuaji wao na wewe ulikuwa nao, Said Mkola. Na Mkola mlikuwa washikaji, lakini siku tunaongea naye kwenye kipindi alikukataa. Kwanza nilimuuliza antajie orodha ya mabondia yake bora, wewe hakukutaja, ambao sio vibaya. Lakini baada hapo akatuambia hamko pamoja, hamko sawa, na aliongea vitu vingi sana ambavyo vilikuwa ni kukuhusu wewe. Kwanza tuambie uhusiano wako na Said Mkola uko vipi kwa sasa?
Kwa sasa Said Mkola mimi sina uhusiano wote kwa sasa hivi. Kwa sababu mimi ni bondia ambaye niko naye, niko namsupport kwa mbili tatu, kwa yeye na kocha wake. Mpaka natoka mimi naenda Boko kwenda kumsupport yeye.
Boko ambao ni kwao.
Boko ambao ni kwao, ambako sasa hivi kama Kamia Manzese. Niko naenda kumsupport kule Boko, narudi vizuri. Na mpaka sometime na diriki kuchukua mabondia wangu mimi washikaji zangu. Bwana kacheze naye, bwana mpe rekodi hivi, nataka ni mtu ambaye tunakuwa nampush, ni kwamba nataka nawe ya juu.
Okay.
Kwa nikawa nampush, nachukua washikaji zangu kwenda kucheza, naambia raundi ya pili achieni. Na mpaka Manyara wote wanajua kule Manyara sio hapo kwa bwana Ibra, mimi ndio meneja wake. Na vile kwamba hadi mapromota wote wakina Chuma wote wanajua bwana wakitaka kutoka Said Mkola walikuwa wananipigia mimi simu.
Okay.
Lakini ujue sometimes kila mtu ana tabia yake ambayo unaweza kuwa uko naye. Lakini kama tabia zinakuwa zinapishana afu tabia hizo uzipendi, sometimes mtu umweke pembeni. Kwa mimi kumweka pembeni yeye, kwa hiyo kama vile labda kwamba ni tatizo kwamba kaanza kutupia maneno makali kwenye mitandao, sio ananitaka, sio alafu yule kama mtu anakutaka, mimi namuona kama kilema, afu kama ni mtoto ambao hajitambui, yani mtu ambaye hana akili ni yule. Kwa sababu wewe baadaye ukamtaka babako, eti babako atakupigana na babako, inakuwa ni vitu vitu tofauti.
Kwa nini?
Hata kama njaa
Kwa kwako Mkola ni wanao, si ni mtoto wako.
ilikuwa yani kama ni mtoto wangu ambaye nimemlea mwenyewe, ambaye ni mtoto kwenye ulimwengu wa ngumi. Nachoshukuru kwamba kaanza ngumi ukubwani, uzeeni, lakini mwisho siku tena kaja yani kaingia kwa fujo yani. Sababu kile kitu anakijua yeye. Kwa hiyo mtu yeye unaamua muache. Na yani sijui nisemeje.
Kwa hakuna maana yeye alizungumza na aliniambia wewe humsumbui, na akaniambia kwa ngumi ngumi zake za sasa hivi zile hawezi kunisumbua sasa hivi.
Njaa, unajua sometimes njaa inakufanya mtu unafikiria vitu vya kijinga kijinga, afu vitu vinaweza kukuumiza, ukapigwa hata ukafa kupitia njaa. Ndio sababu mtu ana njaa akaenda kakaba kaiba, anakufa njaa hiyo. Kwa hiyo njaa yake simpeleke puta sana. Picha ndogo tu kwamba sasa hivi ambayo nimemtengenezea kwamba yani kapiga kelele sana mimi kwa sababu yule ni mtu ambaye yani ajitambui. Sisi tuko tuna tups yetu ambao kuna Jimachoki, Mudi Pesa, yani wako wengi kina Saidi Bwanga, yani tuko wengi kwa sababu tuna tups yetu ambao sisi tuna kundi letu basi tunashirikiana kwa kila kitu.
Ah, okay.
Ana tamaa bwana. Ana tamaa ya maisha, afu hapendi kuona mtu ambaye yuko juu juu yake. Anatamani kwamba yeye yuko juu. Sasa kumbe ajue wenzetu tumeanzia wapi, afu tumetokea wapi, kwamba sisi tumeanza chini, tumehangaika tuna kitu mpaka sasa hivi tumekuja kujiunga na kina Ibrahim Class. Tuna miaka karibia 10 na ngapi kwenye mchezo wa ngumi na hatujawahi kuleta tamaa, hatujawahi kuleta kukata tamaa, hatujawahi kumleta kumfanyia mtu ubaya hivi, lakini tunapambana kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu ipo siku atanibarikia mimi, nitakuwa na kitu ambacho nilikuwa nakihitaji muda mrefu. Lakini ndio hivyo vijana sasa hivi ndio hivyo wanakitoka hivyo, tunakuja
Kwa hiyo fursa ya yeye kupata nafasi ya kupigana wewe hakuna kama alivyoomba.
haipo. Haipo. Nimempa Saidi Bwanga. Na akitoka kwa Saidi Bwanga mimi naacha ngumi. Saidi Bwanga niko naye mimi.
Kwa naamini Mkola atoboi kwa Bwanga.
Yaani hata hamna. Kwa sababu unajua kabisa ni bondia kilema ambayo kilema. Yaani mimi nakwambia kisema Said Mkola ni kilema, ni kilema. Nielewe kwamba kilema. Yaani hana uwezo, hana uwezo. Hana uwezo. Kwa sababu mimi ndio nilikuwa namtengeneza, nilikuwa najua ubovu wake ni nini, najua kila kitu ni nini. Na Saidi Bwanga niko naye mimi, tuko timu moja mimi, Saidi Bwanga tuko timu moja. Kwa hiyo kuna mboga nzuri mbele kuna kachumbari zake ambazo nimemwekea kwamba atalialia chakula.
Kwa naamini Mkola kwa Bwanga hatoboi.
Miaka 100.
Okay.
Tena atachukua mabondia kutoka Marekani.
Kwa na fursa yeye kupata nafasi ya kucheza ulingo na wewe hakuna.
Hana, yani wasahau kabisa, yani labda afya afufuke.
Na niambia mshafanya sparring nyingi sana wakati mko pamoja.
Na nishampiga kwenye soko zetu, nishampiga sana kwa sababu namuonea huruma bana, ambaye bwana yeye. Wewe sasa msingi fanya Fanya hivi, fanya hivi. Sometimes bwana ampiga sehemu kiwa amezidi kabisa maumivu, akamwambia bwana, mimi sasa sikupigi sehemu hizo tena, nakupiga sehemu fulani basi.
Hakuna sparring session yote ambayo mlifanya na Said Mkola na akakusumbua?
Hapana, hapana. Yaani hakuna. Yaani nakwambia kwa sababu ashakuja kwa master mpaka makapteni zangu, master wangu anamuelekeza bwana wewe hebu ufanye hivi, mpaka sasa bwana njoo ukae hapa utakuwa vizuri zaidi, lakini mwisho wa siku mtu ambaye yaani kama vile kichaa kichaa kwamba anakuja hapa kafanya hivi kafanya hivi kaondoka, yani ndivyo maisha yake ndio hivyo.
Okay.
Na mpaka sasa hivi kinao kushangalia watu wa Boko wamemkataa kwa sababu ya kwamba kaaso, yani kwamba kaenda Manzese, anajua ngumi ziko Manzese. Kumbe ngumi haziko Manzese, ngumi ziko popote ulipo, uwezo wako ndio unajulisha wewe kwamba ni mtu fulani. Yeye kaenda kutafuta tupu za Manzese kwamba kujifanyia kwamba yeye aonekana yeye Manzese yeye msela, yani kwamba kacheze ngumi Manzese yani. Kumbe hiyo
Kitu gani ambacho unafikiri Mkola ni bora sana kwenye mchezo wake? Na ukimwangalia wewe ushamtengeneza, umekaa naye, ushafanya naye sparring za kutosha. Ukimwangalia Mkola, yani ambacho unahisi labda pengine ni bora.
yani bora kwa Mkola labda ni roho mbaya. Ama chingine ni roho mbaya kwa sababu mazoezi nishampaka mazoezi hawezi. Yani mazoezi kifanya mazoezi hivi hawezi. Yani na chingine yani kachobarikiwa ni kuongea ongea, angalau Mwenyezi Mungu kamkata maneno mengine. Angemaliza maneno yote sasa tungepata tabu sana kwa sababu yeye anaongea kigugumizi lakini anaongea kama mtu mzima. Kwa hiyo ndikichobaki ndio hicho, kwa sababu angekuwa nyosha ingekuwa nzuri zaidi.
Okay.
Yeah. Na vile pia kwamba napenda kuambia tu Watanzania kwamba Ibrahim Class hivi karibuni, kwa sababu wengine wakatambua kutaka kujua maisha yangu, naishi vipi, nimeanzia wapi, lakini sasa hivi watajua kwamba hivi karibuni nimeanzisha polyclinic yangu,
Podcast, okay.
podcast nimeanzisha sasa hivi, ambayo hivi karibuni watamjua Ibrahim Class jinsi alivyoanza zamani kabla ya ngumi alikuwa ni nani, jinsi maisha yake anavyoishi, anavyoenda. Ya, kwa sababu nimefungua ya maisha yangu yote ambayo watu hawajawahi kusikia, hawajawahi kuyaona.
Kwa ni podcast ambayo itakuwa inazungumzia maisha yako wewe.
Lakini sasa hivi ndio inakuja sasa hivi ambayo inaandika hivi karibuni, episode ya kwanza itaanza kuruka kupitia kwenye account yangu ya YouTube. Kwa hiyo itaanza kwanza, afu baadaye tena itaenda sehemu nyingine kubwa. Nani zangu ya.
Okay. Ni jambo jema na ni hatua of course, sababu ndiko ambako ulimwengu pia unaelekea. Kwa sasa huyo ni Ibrahim Class Mawe ambaye tumekuwa naye siku ya leo tukizungumza naye mengi sana kuhusu kofia yake ya ubalozi, kuhusu namna ambavyo pia amekuwa akifanya harakati juu ya ugonjwa wa tezi dume, lakini pia tumegusia kile ambacho kilizungumzwa na bondia Said Mkola ambaye alituambia hapa hapa kwenye kipindi chetu kwamba Class kwa sasa hasumbui, na akasema zile ngumi ngumi zake za sasa hivi anakwenda kumsafisha.
Kwa sababu hata kuna siku fulani kwamba ashasema
Alikuwa na plan za kustaafisha ngumi.
njaa, nisoma narudia tena bwana, hii njaa inamsumbua kama watu wengine, njaa inampelekea mtu baba njaa, kwa sababu njaa sio nzuri. Yaani saa nyingine utakufanya kitu usiwe na njaa, wewe umeshiba ndio ufanye kitu, sababu nataka nifanye kitu hiki kwa sababu unaweza kufanya kwa kumbe mtu una njaa zako.
Basi mimi nikushukuru sana mwanangu. Bila shaka Mkola umemsikia Class amejibu kile ambacho alikizungumza hapa hapa kwenye darasa hili la sayansi tamu, na hivi ndivyo ambavyo nahitimisha kipindi hiki kwa siku ya leo, nikiwa na moja kati ya outboxers bora kabisa, pia tulingana na moja kati ya madaktari ambao wanajihusisha na tiba za magonjwa tofauti tofauti ikiwemo tezi dume. Tukutane wiki ijayo kwa ajili ya mwendelezo wa maarifa ya sayansi tamu.